Ni kwamba kampuni ya Kenya Breweries imeanzisha mpango ambao utawazawidi mashabiki sita kutoka nchini safari ya kwenda ughaibuni kutazama mikondo ya mbio za magari ya langalanga. Katika mpango huo unaojulikana kama Experience Formula 1 with Johnnie Walker unaopaniwa kuwafikia mashabiki wake. Wakenya hao sita watakaochaguliwa ndani ya shindano la wiki 12 watalipiwa nauli, malazi na kupewa pesa za kujivinjari wakati wakiwa huko. Mashindano ya magari ya langalanga yanaingia mkondo wa tano tarehe 13 Mei nchini Uhispania, na kufikia sasa bingwa wa dunia Lewis Hamilton anashikilia uongozi akifuatiwa na Sebastian Vettel ambaye ni mwendeshaji wa Ferrari.
Then we go to the UK in June, Italy, France.
Today we are here to launch the Johnnie Walker Formula One competition that gets consumers to experience Formula One live with Johnnie Walker. It's the first time that we're doing such a promotion in Kenya. Formula One is a huge global property and people enjoy it all over the world. There's huge attendance and it's a fantastic experience. At KBL, we believe in innovation. And innovation is not only about products, it's also about experiences. And right now, when you look at the world we are in today, your 18 to 30-year-old consumer really enjoys not just living and working, but experiences that they can record, that create memories and live with them for a longer time.
Na kwingineko, mashabiki wa soka nchini watapata fursa ya kutangamana na kutazama michuano ya kombe la dunia kupitia mpango wa Kutana KICC World Cup Festival uliozinduliwa hii leo. Mpango huo utakaodhaminiwa na kampuni ya Homeboys Entertainment, Jays Pyrotechnics na jumba la mikutano la kimataifa KICC utang'oa nanga tarehe 14 mwezi Juni, ambao itakuwa siku ya kwanza ya kipute hicho hadi siku ya fainali. Mbali na kutazama mechi, mashabiki pia watapata fursa ya kujivinjari na pia kufurahia maonesho ya kitamaduni nchini Kenya.
Goes, of course, to, of course, our CS of Sports and Education. That's
It's going to be your biggest bar in Nairobi. It's the atmosphere. The one thing is, yes, I love soccer. I love to play soccer. But for me, the World Cup is my favorite time. Every time, every 4 years, I can actually remember where I was, what I was doing during that month.
We all know that we are big when it comes to soccer. And that experience, we really want to enjoy and make sure that it's something that we leverage.
Ni shamra shamra na maandalizi ya kombe la dunia. Najua Kenya ni nambari moja japo hatujafuzu. Tarajia kuwa miaka inayokuja tutafuzu. Tukisalia na kombe la dunia, rais wa shirikisho la soka duniani Gianni Infantino amesema kuwa nchi ya Urusi iko tayari kuandaa kombe la dunia mwezi ujao. Katika mkutano na viongozi wa Urusi akiwemo Rais Vladimir Putin katika eneo la Sochi nchini huko, Infantino amedokeza kuwa ameridhishwa na mikakati iliyowekwa kufanikisha mashindano hayo.
Russia is absolutely ready to host the world to celebrate a summer of festivities here in this beautiful country. And we know how important, of course, the last weeks are to fine-tune the little elements which are still missing.
Ni siku ya 4 ya mwaka 2000 ya mwezi wa 5 mwaka 2018. Tuangalie wana michezo ambao wamezaliwa siku kama leo ni kina nani, na kia wewe ni shabiki wa Zilizala Viwanjani wamezaliwa siku kama leo, tunakutambua pamoja na wana michezo hawa. Wa kwanza ni Rory McIlroy, ni mchezaji gofu huyu, alizaliwa katika eneo la Ireland Kaskazini siku kama leo mwaka 1989. Ni mchezaji gofu ambaye alitia fora wakati mmoja akishinda mashindano ya US Open na kuweza kushikilia kileleni mwa jedwali la wachezaji bora wa gofu duniani kwa wiki 95. Pia ni mchezaji miongoni mwa wachezaji wanne ambao wameshinda mataji makuu matatu ama walishinda matatu kabla ya kuingia miaka 25, akiwemo wachezaji kama kina Tiger Woods. Mwingine ni Cesc Fabregas, alizaliwa nchini Uhispania kumradhi, siku kama leo mwaka 1987. Ni mchezaji soka anayechezea klabu ya Chelsea katika jiji kuu la London nchini Uingereza. Hivi sasa alianza kucheza akiwa timu ya chipukizi ya Barcelona kabla ya kujiunga na klabu ya Arsenal, ambapo ndiko alikotia fora na kuweza kushamiri kutengeneza jina lake kwa miongoni mwa viungo wa kati hodari katika soka ulimwenguni. Ameshamiri katika soka akiweza kuiwakilisha timu ya Arsenal, pia baada ya hapo akienda Barcelona kushinda mataji kadhaa kabla ya kurejea Uingereza. Ameshinda mataji kadhaa na pia timu ya taifa ya Uhispania. Mwingine pia ni Fernandinho, ni mchezaji huyo soka kutoka Brazil, alizaliwa siku kama leo mwaka 1985. Ameshamiri katika soka mbalimbali, lakini ameshamiri zaidi akiwa anachezea klabu ya Manchester City ambayo amewasaidia kunyakua taji la ligi kuu nchini Uingereza mwaka huu. Mwingine ni Radja Nainggolan, tulimwangalia jana katika yale matukio ya AS Roma dhidi ya Liverpool akibanduliwa katika dimba la klabu bingwa barani Ulaya akifunga mabao mawili, moja kupitia mkwaju wa penalti na Tobe kutoka nje ya 18. Nainggolan ni mchezaji ambaye anachezea klabu ya AS Roma nchini Italia na pia ni mchezaji wa timu ya taifa Ubelgiji na piga upato miongoni mwa timu zitakazoshiriki kombe la dunia mwaka huu. Hamasa inaonekana leo ni siku ya wachezaji soka.
Na wote ukiangalia wanatamba. Fabregas tuwezi jua, Hispania ina talanta nyingi sana, lakini tuna imani kwamba labda pia naye atakuwa kombe la dunia na timu ya taifa Hispania. Unakumbuka wakitoa kombe la dunia Afrika Kusini walipoifunga Uholanzi na kwenye fainali nafikiri alitia pasi ile na Iniesta akafunga lile bao.
Mwaka 2010 ilikuwa assist
Nainggolan ulivyosema, si kwamba tu alifunga, pia ukiangalia bao la Sadio Mane lile la kwanza alifanya kosa yeye. Tuna imani Ubelgiji pia wana kikosi kizuri kombe la dunia. Kwa hiyo nafikiri Fernandinho pia Brazil ni wachezaji ambao tutawazungumza sana, si leo tu, tutawazungumza sana.
Brazil ni wachezaji ambao natarajia watashamiri katika kombe la dunia baadaye mwezi ujao nchini Urusi. Tuangalie dimba la Europa hapo jana ni kwamba Atletico Madrid wakisaidiwa na Diego Costa waliandikisha ushindi wa bao moja mtungi dhidi ya Arsenal katika mechi ya mkondo wa pili nusu fainali na kufuzu fainali ya dimba la Europa hapo jana.
He had just enough time to get there first. Much more purchase on his second touch. Thomas Partey here playing it forward for Griezmann, looking for Diego Costa, who's in and scores! Big goal, Atletico, from a familiar foe. Diego Costa delivers in first half added time of the second leg. Atletico ahead on the night and on aggregate, back in the starting lineup after injury, back on the score sheet against the Gunners, the Chelsea old boy. Defensive deficiencies resurface yet again at the end of the half for Arsene Wenger and Arsenal, and they are punished ruthlessly.
Naam, Diego Costa bao lake la 4 katika mechi 7 dhidi ya Arsenal. Alizungumzwa sana, hakucheza mechi ya mkondo wa kwanza, lakini wengi wakasema kuwa mechi ya mkondo wa pili yeye ndo atakayeamua.
Na nafikiri ni silaha ambayo Diego Simeone hakutaka kuitumia mkondo wa kwanza, kukuonesha kwamba kule Emirates hakuenda kutafuta ushindi, alikuwa amekwenda kutafuta sare na aliipata.
Sare.
Na angalia mkondo wa pili alitaka ushindi, na baada ya mechi amemsifia sana Costa, anasema kwamba ile hasira ile na hamaki ile ambayo Costa alionyesha iliogopesha wale mabeki wa timu ya Arsenal. Na kweli ulivyosema, unakumbuka akiwa Chelsea, si kwamba tu alikuwa anafunga, lakini anawazalishia nyekundu kina Paulista kama unakumbuka.
Akiwatatiza.
Kwa hiyo kama ulivyosema Costa, ingawaje alitoka tena mchezoni dakika za mwisho, hatujui hali yake ya majeraha, alibeba Atletico Madrid.
Unaweza zungumziaje Arsenal kulingana na walivyocheza? Maana yake haikucheza kama timu ambayo ilihitaji ushindi katika ile mechi. Atletico si timu ambayo ilicheza mchezo wa hali ya juu ukilinganisha mechi ya pili nusu fainali ya Marseille na Salzburg walikuwa chini, lakini Arsenal hawakuonesha mchezo wote wa kutaka kuwa na hamu ya kufunga.
Walikuwa chini ulivyosema Abula, manake nakumbuka kama saa 7:30 baada ya huu mpira, captain wa timu ya Arsenal kina dada alikuwa anauzungumzia, alikuwa anatokwa na machozi akisema ulivyosema kwamba si Arsenal tuijuayo, haikuwa na njaa na ile ari ya kutafuta bao Abula, manake asilimia Arsenal waliwazidia Atletico Madrid ukiangalia, lakini zile counter alikuwa anatoka kasi Griezmann, anatoka Costa na wababaisha mabeki. Alafu pia kama ulivyosema, nafikiri labda Mkhitaryan alipoingia na tukaona akilenga shabaha na Jack alipiga tobwe moja, mlinda mlango akapangua. Oblak mikondo yote miwili amecheza mchezo mzuri, lakini naweza nikasema kwamba kiujumla ukiangalia nyumbani na ugenini Atletico ilistahili kufuzu, manake Arsenal hawakuonesha ile njaa ya kutaka kuingia fainali na kumpa buriani nzuri Arsene Wenger.
Na Atletico Madrid baada ya ushindi huo watapambana na klabu ya Marseille. Kumbuka fainali itachezwa wiki moja ama siku 10 kabla ya fainali ya dimba la UEFA Champions League. Itakuwa ni Marseille baada ya kuchukua ushindi wa jumla mabao 3-2 dhidi ya Salzburg.
Just couldn't get
The right connection. This is Haidara. Might go all the way. Does! What a fantastic goal. And what an important goal for Salzburg. They are right back in the tie. It's a clever header. There's a break here down the right-hand side. Gustavo's just slipped. It might come through. It's in! Is it an own goal? I think it might have gone in off Bouna Sarr. The shot was by Schlager. But what matters is that Salzburg have completed the comeback. It's 2-2 on aggregate. They've dominated the last 10 minutes or so, and they've got 2 goals in 11 minutes to show for it. And Marseille's advantage in the tie has gone. There's the shot. It's in. Marseille have done it. What a moment for them. The corner from Payet, guided inside the post, despite the despairing dive. And Marseille are 5 minutes from the final on French soil.
Ushafunga bao ukajiona mfalme. Watu wanazungumzia sana Hassan Atletico Madrid kuingia fainali kuwa moja kwa moja wanapiga upato kunyakua taji, lakini usiwasahau Marseille. Kwanza Salzburg pia ilikuwa ni timu ambayo ilikuwa inaweza tatiza timu yote.
Kumbuka jana tukizungumza, wengi walikuwa wanafikiri kwamba Marseille shafuzu, lakini Salzburg nilivyoona dhidi ya Napoli, umeona jana, na wajua haya mambo yameandikwa Bula, na kama limeandikwa limeandikwa. Hata angalia Bayern walivyotolewa, PSG walivyotolewa, Roma kwenye klabu bingwa barani Ulaya, na hata Arsenal walivyotolewa. Na nayezungumzia Marseille, manake mfungaji yule Mreno ambaye kulitoa ile taji akiwa na Porto. Wewe angalia Bula, anaambiwa zaidi ya siku 100 hajafunga bao, na aliingia mguso wake wa kwanza likawa bao ambalo limewapeleka kwenye fainali Marseille, na fainali itakuwa kwao nyumbani kule Ufaransa.
Fainali
Kwa hiyo nafikiri hii Marseille itaisumbua Atletico Madrid. Usifikiri, maanake wengi walikuwa wanasema kwamba kama si Atletico ni Arsenal atakayelitoa ili taji, lakini Marseille pia ni timu nzuri, ingawaje Atletico inapigiwa upatu, lakini usidharau hii Marseille haswa kule Ufaransa, na si kwamba hawajawahi kulitoa ili taji, wana wachezaji wazuri, mkufunzi ana uzoefu.
ni Arsenal leo.
Itakuwa fainali tamu hii.
Itakuwa fainali tamu. Hiyo ni njama. Abdi Balozi katika ametuma rafa anasema hiyo ni njama bula ya kutuharibia jina sisi wa Kenya. Abdi wa Narusura Mgotea Ali Hassan hapo. Abula, mechi ya jana Arsenal na Atletico, kwa maoni yangu mechi ilikamilika first leg. Asante sana kwa ujumbe wako. Katika Twitter, Bob Owino anauliza umeona hiyo bao ya Diego Costa? Newton Wekesa, Kiprop achukuliwa hatua ya kisheria iwapo ni ukweli anachafulia jina Kenya, na ili kukomesha tabia kama hiyo duniani basi apigwe marufuku. Shabiki mkubwa Zilizala Viwanjani kutoka Kangemi, Baba Nora alisema niwekee Arsenal kichwa sasa hivi na huzunika na ametoroka leo.
Lakini tulimuonya yule ni tapeli Baba Nora.
Tulimwonya. Hiyo ni kesi yake, atajua atamalizana naye vipi.
Ni tapeli yule.
Nicholas Oduor, hao watu wanajaribu kutumaliza kiriadha, huo ni uongo mtupu. Rick John Ngugi, watu wana fedha za kuanzisha World Cup Festival lakini hawezi inua mchezo humu nchini, ndio wanavyosema. Stacy Nzisa anasema tuko nyuma Zilizala Viwanjani kama kawa hapa klasi baba Muimara. Timu kubwa Stacy Nzisa, Wilfred Musyoki, Oscar Kabona, Philip na Susan Kerumbo, asanteni sana. Mashabiki nambari 1, Kelvin Kiogora, mimi hushuku wa Kenya sana, Asbel akiwa miongoni, niko Karatina University. Ujumbe wake wengi sana wanazungumzia kuhusiana, inaonekana si pigo wala si watu wengi hawakushtuka na kitu kama hichi, na inatuonyesha jinsi tunavyochukuliwa na riadha yetu kama Wakenya.
Na Bula, hakuna balozi mzuri sana nchi hii kama mwanariadha. Wewe angalia tukitoa medali, iwe ni mashindano ya Olimpiki, mashindano ya dunia, juzi Jumuiya ya Madola, wimbo wa taifa la Kenya ukipigwa tunatokwa na machozi, Shujaa ikishinda kama ilivyoshinda kule Singapore. Kwa hiyo wana michezo, si wanariadha tu, wana michezo ni mabalozi wazuri sana wa nchi hii, na likitokea jambo kama lile, mimi binafsi yangu naguswa mshipa Bula, na si mwanariadha ila anazungumzwa, ni nchi inazungumzwa, nchi ya Kenya.
Ni nchi inazungumzwa bila shaka.
Ni maoni yake Hassan Mwana wa Ali. Tomkin Baraza, niko ndani ya Zilizala Viwanjani hapa Mountain View, Nairobi. Asante sana. Chesing'ang'a Kennedy anasema Kaboi Kiptulus Nandi, tuko locked. Asante sana. Otieno Odhiambo, I don't think if Asbel Kiprop used the drug as alleged. Ndivyo anavyosema. Asante kwa maoni yako, ni maoni yako, kila mtu ana uhuru. Mutua Kavudha anasema Asbel Kiprop again, this is bringing a bad picture to Kenya, kama alivyoandika Michael Midigo. Asante sana pia kwa ujumbe wako. Twende madukani, turejee katika awamu ya tatu na funga kazi, tuzungumzie ligi kuu ya soka nchini na pia ligi kuu nchini Uingereza.